Yangu hebu njoo basi kwanza.
Nakuja. Ngoja kwanza subiri.
Nisubiri nini tena?
Nakuja, ngoja.
Hebu weka simu pembeni.
Pigie Mungu, subiri bwana, subiri kwanza.
Sawa. Wewe vipi? Hivi una kiti mama wewe? Eh? Alokoroga kafa nini? Saa 7 ya usiku. Toko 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 nini? Unaacha kutulia na mmeo. Hello. Wewe uko wapi? Hivi mke wangu, hebu subiri basi kwanza, subiri. Wewe unatoka tu from nowhere unaenda sehemu huagi, maana yake nini? Eh? Mimi ndo narudi sasa hivi hapa ndani sijaingia, naambiwa umetoka. Umeenda wapi? Hebu nisikize. Sawa, nisikize basi nikwambie. Nakupa masaa mawili tu wewe usharudi. Kuanzia sasa. Sawa? Yaani masaa mawili usiporudi, usirudi tena hapa. Si umeelewa? Ameenda wapi?
Hajaniambia. Karibu.
Sawa. Ah,
Vipi, amerudi?
Amerudi.
Amerudi sana?
Muda?
Kaniulizia?
Alikuulizia alivyoingia.
Ukamwambiaje?
Kamwambia haupo.
Amekasirika au?
Si alikupigia?
Mimi niko kwenye mishemishe zangu bwana, pokeaje simu, mimi nipo kwenye kikao.
Muwai yupo ndani.
Haya.
ina maana wewe hujafundishwa kwamba mumeo unatakiwa uishi naye vipi? Hujaambiwa hivyo vitu, si ndio? Eh? Yaani unatoka kazini narudi nyumbani haupo. Namuuliza dada wa kazi hajui ulipokwenda, nachukua simu na kupigia, unaanza kuniambia vitu ambavyo havieleweki kabisa. Kwa nini ubadiliki? Kwa nini ukui mke wangu? Eh? Kwa nini ukui? Hivi ndugu zangu laiti kama wangekuwa wanakuja hapa nyumbani, wanaona hayo unayoyafanya, wangeongea, ungeona wabaya. Niambie. Ni watafute watu wa kufundisha jinsi ya kuishi na mume. Si ndio hivyo?
Mume wangu. Inaona kwamba mimi sijui kuishi na wewe au? Mpaka unitafutie watu wanifundishe jinsi ya kuishi na wewe.
Mara mwisho lini kunifulia nguo zangu? Niambie.
Sasa mume wangu, unajua kabisa kwamba ubize wa kazi unachangia. Na ndio maana nikitokaga namwambia dada wa kazi akufulie. Sasa mume wangu, mimi makosa yangu yako wapi? Unajua kabisa kwamba kazi zinabana. Sio kwamba hujui.
Kwa hiyo kazi ni bora kuliko mume wako, si ndio? Kwa hiyo wafanyakazi wenzako wote huko ofisini hawajali waume zao. Hata kutandika kitanda kuna kushinda. Kwa nini? Eh? Kila kitu dada wa kazi, kila kitu dada wa kazi. Mimi nimeoa dada wa kazi. Sina ongea na wewe, mimi nimeoa dada wa kazi.
Mume wangu, basi naomba unisamehe. Haitojirudia tena, sawa? Nitajitahidi. Sawa mume wangu. Nisamehe basi baba. Usikasirike basi, unapenda kukasirika vitu vidogo unakasirika. Nimeomba msamaha. Haijirudii tena.
Kuwa makini sana. Usiishi na mimi kimazoea. Tatizo lenu wanawake wengi mnachukulia sisi wanaume mmetuzoea.
Sawa.
Sisi sio wazazi wenu. Hiyo nataka mlijue.
Yaani wewe acha. Sio kwa mipombe ile ya jana. Dada hapa ndani hangover. Mimi hapo ndo nishafika udugu wangu wa faida make. Dada.
Basi na usisahau kutandika hapo.
Sasa shoga yangu simfanye kazi wako yupo.
Jamani, ndio anatandika kila siku.
Mwali ndio kitanda cha na mmeo eti. Mwali kizuri we dada ya. Hali unaambia.
Ehe, haya leo location wapi?
Dada, hiyo mipombe ya jana leo tena tukaigumue. Ila usijali, mie tena nakosa baya. Nisikilize hapa location dada, kama ninavyokuambia pale pale drop. Ila ugali hapa na shoga yangu nakula kwako. Yaani hapa sielewi, sina ramani, sina nini, lakini mambo ya pombe hapo. Mwambie dada yako ongeze msosi wa kutosha.
Haya, Hailati. Hailati. Sijasikiagi. Hailati.
Binti yako ningekuwa mimi nishamtimua kitambo.
Wewe mbona unaita sana vipi?
Abe dada, nilikuwa chooni na deki.
Oh, sawa. Sasa leo unapika nini kwanza?
Leo napika ugali na mahindi.
Mwali hapo ndo penyewe.
Sasa sikia, leo kama unavyoona wageni wapo, kwa hiyo kwenye maini ongeza kidogo na ugali pia. Songa mkubwa mkubwa sana.
Sawa dada.
Haya.
Yaani ugali wa kutosha ndugu yangu, maana na miengova. Yaani misantana inalewesha hiyo ndugu yangu.
Au akupe.
Mama.
Babangu. Mimi nashukuru. Mmenipokea hapa maana nimesema ngoja niende kwa wanangu kwanza kidogo nikapumzike.
Ndio.
Nashukuru mmenipokea vizuri baba.
Ndio.
Ila kuna kitu nataka niongee na wewe mwanangu.
Sawa.
Yaani hapa bwana kuna mambo hayo naona kabisa yako sawa. Mimi mtu mzima. Japo wewe hutaki kuniambia au labda unaona kabisa labda hii mama madogo madogo hayo sawa kumfikishia mzazi, lakini mimi mwenyewe kama mzazi nimeona yako sawa. Mkeo bwana hapa mambo ya mwenendo wake mimi sijalizika nao. Ila nakuomba tu mumvumilie.
Sawa.
Najitahidi sana kuongea naye, unajua tena kwanza naye bado mtoto.
Sawa.
Yani hizi ndoa kama hivyo ndo kukimbilia tu, lakini kwa lika lake bado yale mambo ya ujana ujana alikuwa bado yanamsumbua.
Sawa.
Kwa hiyo nenda naye taratibu tu mwanangu atakaa sawa. Msije mkagombana, vitu vingine vidogo vidogo mnaeleweshana tu. Na mimi kwa kuwa nipo hapa inabidi niongeze muda kwanza kidogo ili kwanza kumweka eka sawa. Mimi sijalizika, siliziki naona. Unaona muda mwingine anarudi hivi anakudharau kabisa, anaona kabisa anaonyesha dharau sana, jiuliza. Nikiwa niko mama yake inakuwa hivi, nikiwa sipo inakuwaje?
Sawa mama, usijali, nikutoe hofu. Na mimi nampenda sana mke wangu, kwa hiyo niko tayari kwa hali na mali kumvumilia. Yaani usijali kabisa mama. Tuko pamoja. Tuko pamoja sana mama. Sawa.
Ila na wewe sasa baba usiwe mkimya sana.
Sawa.
Usiwe mkimya sana. Yaani wewe unatakiwa kumkemea kemea huyo.
Sawa.
Ukimchekea naye ndo anazidi. Kwanza hata kama mashoga mashoga zake mimi hata sijalizika nao hao. Sijui wenyewe mnavyoishi mlivyokubaliana, siwezi kuingilia sana, lakini kama mzazi sionyeshi picha nzuri kabisa yani. Kwa hiyo inabidi na wewe unakuwa mkali mkali kidogo, unamfokea fokea nini? Yaani hivyo ili naye kwanza kidogo aonyeshe ile heshima kwanza ya kukuogopa. Maanake bado mdogo huyu. Ndio maana inabidi kwenda naye hivyo taratibu, lakini pia kumkemea kemea lazima iwepo. Wewe mwanaume usikae kimya sana. Unanielewa mwanangu?
Sawa. Basi mama usijali bwana, karibu sana. Karibu sana. Kwanza mimi mama nashukuru sana unavyonipa nasaha kama hivi. Naona kweli mama na wewe unapenda tuzidi kuendelea na tuzidi kuwa pamoja. Na
Hailati mdogo wangu, mimi natoka.
Abe dada.
Shemeji yako kalala ndani. Akiamka mpelekee chai. Pia akitoka usisahau kuyatoa yale mashuka. Ufue mashuka, upasi nguo. Sawa?
Sawa.
Pia nguo za kwenye kabati naona zimekaa ovyo ovyo. Usisahau kuzipanga. Ah, kingine kudeki usisahau. Haya mrembo wangu, nikuletee nini leo?
Niletee chocolate.
Unapenda chocolate wewe? Miliki umeshaacha tena.
Sitaki.
Basi hamna shida.
Aya, kazi njema.
Haya baadaye.
Aya.
kwa nini unanijali sana?
Kwa sababu wewe ni bosi wa hii nyumba.
Eti eh?
Ndio. Umependeza.
Tazame basi. Hapo niko sawa.
Upo sawa.
Niko sawa.
Bwana, niache niende chumbani.
Hmm? Ngoja basi. Vipi kwani?
Mimi naogopa dada, niache niende chumbani bwana bosi.
Ah, hapana, nisikize. Nisikize basi, sawa. Usiogope chochote. Umeelewa? Alafu hapa ndipo napojisikia nahisi kama nimepigwa shoti hivi, mwili wangu unasisimka vibaya. Ndio maana nikajikuta tu ghafla nimekushika hivi.
Mimi naogopa dada.
Ah, usimwogope, usiogope, dadako hayupo. Sawa? Hayupo na hawezi kurudi saa hizi. Eh?
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana tu ukaniacha, ukatawala moyo kachukua, bila aibu ukanitesa.